Jambo mpenzi mtazamaji, jamaa ambaye unamuona hapa amelala, huyu ni jamaa ambaye amekuwa akiwalaghai Wakenya. Saizi ametuona tumekuja na kamera zetu, anajifanya amelala na huwa anatumia watu ujumbe mfupi ya kuambia ameshinda. Unasikia mara kwa mara umeshinda lakini haujashinda. Acha nisikie maoni yake. Hujambo mpenzi mtazamaji, karibu katika makala yetu ambayo tumeweza kufanya. Ni makala ya upekuzi kuweza kujua watu ambao wamekuwa wakiwalaghai Wakenya kupitia jumbe fupi. Zile jumbe unatupiwa unaambiwa umeshinda pesa. Na mpenzi mtazamaji, wananchi ambao unaona hapa, hawa ndio wamekuwa wakituma hizo jumbe za unaambiwa umeshinda pesa. Mara kwa mara utasikia umeshinda pesa, kumbe haujashinda. Alafu baadaye watakuja hapa jiji waweze kukulaghai na kuweza kuchukua pesa zako, na ni jambo ambalo serikali imekuwa ikiliangalia kwa kina, na tumeweza kufanya upekuzi na kujua ya kwamba tulifanya ile kwa kizungu inaitwa tracing, tukaweza kuwa Hadi?
Nani analaghai watu?
Si ni news, ni upekuzi.
Oh, pekuzi huko. Kwa nini unasema alafu anachukua ni kama ni sisi tunapekuza?
Ni upekuzi. Hata nisikie maoni yake.
Wewe wacha kupekuzi, hapana, si hatupe.
Jamani, mbona ameweza kuniguza na serikali imeweka mikakati ya kwamba
I've sanitized myself, my friend.
umeona kuna sanitizer, ni jambo mzuri sana. Kiripotia hapa Nairobi CBD, mimi wenyu Nicky Big Fish. Boss. Boss. What? My goodness. Boss. Boss.
Brother, unanyesha?
Brother. Brother.
Eh?
Kunanyesha?
Eh.
Ona serikali inakuchukua hapa.
Nimekufa.
Serikali inakuchukua picha.
Nimekufa.
Eh?
Nimekufa mimi.
Wewe umekufa? Umesikia ameweza kusema amekufa. Kwa hivyo anaomba mchango ili uweze kuanza, aweze kukula pesa hizo za mazishi. Mimi wenyu ni Big Fish nikiripotia hapa Nairobi CBD. Hujambo mpenzi mtazamaji, karibu katika makala hii yetu ya upekuzi. Tukiweza kuwafuatilia mambo ambayo yamekuwa yakiendelea chini ya maji, ambapo wananchi wamekuwa wakifanya mambo mengi mabaya ya kuwalaghai wananchi, na baadaye wananchi wakaweza kupoteza hela zao. Na wananchi ambao unaona hapa, hawa huwa wanakutumia ujumbe mfupi, utasikia umeambiwa umeshinda pesa, pesa fulani umeweza kushinda, na kumbe baadaye utapata ni uongo, haujashinda. Jamaa ambaye unamwona ameshika simu hapo, saizi anaweza anatuma hizi zile messages, zile ujumbe anatumia watu saizi tunapoongea, anaweza kuzituma. Na pia vile vile madam huyu na pia huyu isa ni kama cartel ya watu hao ambao wanafanya kitu hicho. So hapo ukiwaona wamekuja town ili waweze kukutana na yule mtu ambaye waliweza kumlaghai, kumwambia ameshinda, baadaye wamnyang'anye mpaka simu. Wacha nisikie maoni yao. Toa maoni.
Maoni kuhusiana na
Hiyo mambo mnafanyia watu hiyo.
mambo. Nani anawafanyia?
Hiyo vitu mnafanyia watu hiyo mnalaghai.
Sijajua yenye nasema hiyo.
Umesikia kutoka kwa mwenyewe, ameweza kukubali, anaomba msamaha kwa wale amekuwa akiwalaghai na hatarudia tena, lakini mumruhusu leo aweze kulaghai angalau wawili wa mwisho. Tumeweza kuwa tukifuatilia swala hili la Kenya kulaghaiwa pesa zao ambazo wameweza kuzipata vizuri, unakuja unalaghaiwa, na tumeweza kupata ya kwamba wale watu ambao wakituma hizo jumbe fupi. Mpenzi mtazamaji, jamaa ambaye unamuona hapa ni jamaa ambaye amekuwa akitumia watu ujumbe mfupi, anakuambia umeshinda, kwambia umeshinda pesa fulani katika mashindano fulani, baadaye unapata haujashinda pesa hizo, kumbe ni uongo mtupu. Acha nisikie maoni yake. Utasema aje? Utaambia watu waje wa nyumbani
Sasa kuhusu nini?
eh? Vile umekuwa ukiwalaghai.
Siku sijatayarisha. Sijatayarisha venye naweza kuambia mimi.
Hujatayarisha? Umesikia vile amesema mpenzi mtazamaji, anaomba serikali hii mambo ya kuambia watu wakae nyumbani, watu waachiliwe kuja town jamani, ili aweze kuwalaghai, kwa sababu biashara yake pia imeweza kwenda chini ya kuwalaghai wananchi.
Nikiripotia hapa Nairobi CBD, ni mimi wenyu Nicky Big Fish. Na pia vile vile jamaa ambaye unamuona hapa, vile vile pia jamaa ambaye unamuona hapa, huyu ndio captain wao mkubwa wao, wale unasikia analaghai watu kabisa. Huyu ameweza kulaghai watu wengi zaidi, na ukimwona hivi anacheka ni kwa sababu biashara yake imekuwa ikienda mzuri, na hivi sasa amekuja aweze kupatana na mteja ambaye amekuwa akimlaghai siku mingi. Alimwambia ameweza kujishindia takriban shilingi milioni 5, na hivi sasa nikiangalia kwa simu yake hata ujumbe ambao ameweza kumtumia namwambia aweze kutuma 10,000 ili wapatiwe hiyo pesa yake milioni 5. Swali ni je, atampa? Atampa kweli? Swali ni je, ukimwangalia pale nyumbani ukiweza kumtazama atampa zile milioni 5? Jamani, ni jambo la kushangaza na la kushtua sana. Acha nisikie maoni yake. Anasema ya kwamba hatawacha hiyo kazi, mpende msipende. Nikiripoti hapa Nairobi CBD, ni mimi mwenyewe Nicky Big Fish. Mpenzi mtazamaji, ukitazama hapo ukiwa nyumbani, leo hii nimekaa na wale watu ambao wamekuwa wakiwalaghai watu, wanakutumia ujumbe mfupi, unaambiwa umeshinda pesa fulani na kumbe haujashinda. Jamaa huyu ambaye unamwona hapa ndio mkubwa wa hiyo cartel. Huwa wanakutumia ujumbe mfupi, utasikia mara kwa mara unaambiwa umejishindia shilingi milioni 10 ama takriban milioni 5, kumbe baadaye ukichunguza unapata haujashinda. Alafu baadaye madamu ambaye unamuona hapo, yeye ndiye anaongea ni kama madamu wa customer care, anakuambia uweze kumpatia nambari yako ya kitambulisho, na baadaye wanaweza wakakulaghai bila wewe kujua. Acha nisikie maoni yao. Semaje kuhusu maneno? Mbona mnafanyia Wakenya hivyo jamani? Simuhurumie hata saizi kuna corona.
Sasa kuna corona.
Muhurumie haki.
Eh?
Jamani, nauliza ukiwa hapo nyumbani ukiangalia kitu ambacho wanafanya ni kitu mzuri kweli? Nimeweza kusikia maoni yake huyu jamaa amesema, vile mmesikia wazi wazi, amesema hiyo kazi ataiendelea na naomba serikali iwachilie watu wakuje town ndio customers wa kulaghaiwa wakuwe wengi. Karibu katika makala yetu ya leo ya upekuzi ambao tumekuwa tukifuatilia watu ambao wamekuwa wakiwalaghai Wakenya, na jamaa ambaye unamuona hapa, huyu ameweza kushikilia hii bahasha, ni jamaa ambaye amekuwa akitumia watu ujumbe mfupi. Mara kwa mara utasikia amekutumia ujumbe mfupi, anakueleza ya kwamba umeweza kujishindia pesa, na hata saizi unamwona hiyo katika bahasha hiyo anajifanya ni kama hizo pesa umeshinda amezibeba hapo. Baadaye utamwachia simu na atakuacha na hiyo karatasi, upate ya kwamba hapo kwenye karatasi ni takataka iko tu hapo ndani na sio pesa ambazo walikuwa wameweza kukuambia utashinda. Acha nisikie maoni yake.
Sema.
Sema, unasemaje kuhusu maneno? Mbona unafanyia watu hivyo?
Sina neno. Sina neno.
Ameweza kukubali na amesema ataweza kuacha hiyo kazi baada ya kuwalaghai watu wengine wa 10. Mimi wenyu ni Big Fish nikiripotia hapa Nairobi Town.